Wa Igembe North, andu betu mugeni, mugeni kairi, andu aitu muriega, muriega ringi, Mwathani agocwo. Asanteni sana Baba Askofu na Archdeacon na wale wote ambaye wametukaribisha hapa katika Igembe North kwa ibada ya Jumapili na kuja kuambia Mungu asanti kwa kutupatia maisha na kupatia uzima wa mwili, na pia kushukuru Mungu kwa Archdeacon wetu ambaye amepitia mambo magumu, tukimwombea Mungu ampatie nguvu aweze kuendelea na kazi ya kanisa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu kwa kunikaribisha, na mimi kwa hii Meru mimi ni mwenyeji. Mama wangu mzazi ni Mumeru, alizaliwa pale Katheri. Niĩ ndĩ kĩana kĩa mwarĩ. Ndĩ kĩana kĩa? Mimi niko nyumbani, si ndio? Na hata nilinunua shamba hapa nirudi nyumbani kwa mwari, si ndio? Sasa nikapelekwa pale Senate, wabunge wenu wakaenda kunishitaki kwa Senate ati nimefanya makosa kununua shamba Meru, ati mimi nilitaka nikae Meru munikaribie nitengeneze mambo yenu. Mimi nilifanya makosa kutafuta shamba Meru? Si mama yangu ni Mumeru? Sasa niliona hata mbunge ya kwetu huku amepewa pesa na rais akaenda kusema ati baba ya Rigathi ni Mumeru. Si ni ukweli? Kwani mama yangu akiwa Mumeru si ni mzuri? Si mtoto ni wa mama? Mimi niko hapa nyumbani. Sasa hata nikisema nitalala hapa wiki moja haiko makosa. Na mimi nataka niambie wajumbe, mimi sihitaji mwaliko wa mjumbe kuwa hapa nyumbani. Meru is my home. I belong to Meru. Na hiyo shamba yangu nitajenga makao, nitakuwa nikiishi hapa Meru. Uliokwenda kwe ite ite. Neguo. Mnataka nijenge hapa Meru? Mtu akiwa nyumbani iko makosa? Sasa mimi naona watu wajumbe walidanganywa na rais. Ati huyu Riggy G mfukuze yeye kwa sababu amenunua shamba Meru. Ni wajinga si wajinga? I cannot believe mimi nilikuja hapa kupigia Taitumu campaign. Nilikuja sikukuja. If nothing else, hata kama hakuna chochote, hangeenda kupiga kura ya kunifukuza kwa sababu nilikuja hapa kumsaidia. Si ndio? Na nilimuuliza, wewe Taitumu, nimekuja hapa kanisa nimekusaidia. Nilikuja hapa nikakutafutia kura. Ulikuwa umekimbizwa sana na Maoka Maore. Kweli ama uongo? Nikakuja hapa nikamshikilia. Nikamwambia hata kama rais amekupatia pesa 500,000 peke yake, utauza ndugu yako shilingi 500,000 peke yake? Sasa mimi niseme nikiwa hapa, sisi tulifanya forum, economic forum ya Meru. Tukaita viongozi wote tukiwa na William Ruto kabla hajachaguliwa rais. Tukachukua mahitaji yote ya Meru. Na hapa katika Igembe North, watu ya Igembe North wakatuambia tunataka tumalize barabara ya Kaelo, Kamukunji na Mutuati. Mlituambia hamkutuambia? Mkatuambia hapa Igembe North mnataka maji, hakuna maji. Mkatuambia headquarter ya Igembe North tumalize. Mkatuambia hapa kwa mpaka mnahangaishwa na mabadia kutoka kaunti jirani na watu wameuawa, tutengeneze usalama. Sio ndio maneno mlituambia? Hiyo maneno imefanyika ama bado fanyika? Sasa mimi naona ati watu naitwa pale Karen wanapewa kila mtu shilingi 5,000. Wanaambiwa tuambieni priority ya Igembe North. Sasa Priority ya Igembe North tayari inajulikana. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Sasa hata hii wa Meru, hata kama unadharau wa Meru, kupatia shilingi 5,000 kusikiza uongo masaa 5, si ni kukosea wa Meru aibu? Kuwakosea heshima. Na wale ya kaunti zingine unawapatia 10,000. Wengine ya Kiambu unawapatia 20,000. Lakini kwa sababu ya kudharau wa Meru, unaenda unawapanga kwa vikundi. Ati wa Meru mniambie priority yenu ni gani? Priority ya Meru inajulikana. Watu ya Igembe North wanataka wapatiwe maji ya mfereji. Wanataka barabara zimalizike. Wanataka tuweke usalama, ng'ombe zao siwache kuibiwa na watu kuuawa kama kuku. Those are the priorities of Igembe North. You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si hii ni pesa ya kununua madawa hospitali? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote, si ndio? Hiyo pesa ni ya kukula pale kwa ploti. Ukule soda ama ukunywe ile soda ya wazee, ununue nyama, alafu uende nyumba. Hata kama unapenda bibi yako na unataka kumpatia hiyo pesa, asingoje nyumbani, umuite pale kwa soko. Akulie wapi? Nitware kanira andu aitu. Hiyo pesa ni ya la. Huyo watu ndio alisimamia vijana wetu wa Gen Z, akasimamia wakauawa. Ako na damu ya watoto wa Gen Z. Alafu wamesanya pesa na magunia, anaita Wameru na kuwahonga na kudanganya nyinyi ati mupeane priority. Ni uongo, si uongo? Tena kama unataka kuongea na watu ya Meru, kuja Meru, ita mkutano kama hii, udanganye Wameru, alafu watakuonesha ni nini Meru na kuanga. Wa Igembe North, andu metu mugeni, mugeni kairi, andu aitu muriega, muriega ringi, Mwathani agocwo. Asanteni sana Baba Askofu na Archdeacon na wale wote ambaye wametukaribisha hapa katika Igembe North kwa ibada ya Jumapili, na kuja kuambia Mungu asanti kwa kutupatia maisha na kupatia uzima wa mwili, na pia kushukuru Mungu kwa Archdeacon wetu ambaye amepitia mambo magumu, tukimwombea Mungu ampatie nguvu aweze kuendelea na kazi ya kanisa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu kwa kunikaribisha. Na mimi kwa hii Meru, mimi ni mwenyeji. Mama wangu mzazi ni Mumeru, alizaliwa pale Katheri. Niĩ ndĩ kĩana kĩa mwarĩ. Ndĩ kĩana kĩa? Mimi niko nyumbani, si ndio? Na hata nilinunua shamba hapa nirudi nyumbani kwa mwari, si ndio? Sasa nikapelekwa pale Senate, wabunge wenu wakaenda kunishitaki kwa Senate ati nimefanya makosa kununua shamba Meru, ati mimi nilitaka nikae Meru munikaribie nitengeneze mambo yenu. Mimi nilifanya makosa kutafuta shamba Meru? Si mama yangu ni Mumeru?
Sasa niliona hata mbunge ya kwetu huku amepewa pesa na rais akaenda kusema ati baba ya Rigathi ni Mumeru. Si ni ukweli? Kwani mama yangu akiwa Mumeru si ni mzuri? Si mtoto ni wa mama? Mimi niko hapa nyumbani. Sasa hata nikisema nitalala hapa wiki moja haiko makosa. Na mimi nataka niambie wajumbe, mimi sihitaji mwaliko wa mjumbe kuwa hapa nyumbani. Meru is my home. I belong to Meru. Na hiyo shamba yangu nitajenga makao, nitakuwa nikiishi hapa Meru. Uliokwenda kwe ite ite. Neguo. Mnataka nijenge hapa Meru? Mtu akiwa nyumbani iko makosa? Sasa mimi naona watu wajumbe walidanganywa na rais. Ati huyu Riggy G mfukuze yeye kwa sababu amenunua shamba Meru. Ni wajinga si wajinga? I cannot believe mimi nilikuja hapa kupigia Taitumu campaign. Nilikuja sikukuja. If nothing else, hata kama hakuna chochote, hangeenda kupiga kura ya kunifukuza kwa sababu nilikuja hapa kumsaidia. Si ndio? Na nilimuuliza, wewe Taitumu, nimekuja hapa kanisa nimekusaidia. Nilikuja hapa nikakutafutia kura. Ulikuwa umekimbizwa sana na Maoka Maore. Kweli ama uongo? Nikakuja hapa nikamshikilia. Nikamwambia hata kama rais amekupatia pesa 500,000 peke yake, utauza ndugu yako shilingi 500,000 peke yake? Sasa mimi niseme nikiwa hapa, sisi tulifanya forum, economic forum ya Meru. Tukaita viongozi wote tukiwa na William Ruto kabla hajachaguliwa rais. Tukachukua mahitaji yote ya Meru. Na hapa katika Igembe North, watu ya Igembe North wakatuambia tunataka tumalize barabara ya Kaelo, Kamukunji na Mutwati. Mlituambia hamkutuambia? Mkatuambia hapa Igembe North mnataka maji, hakuna maji. Mkatuambia headquarter ya Igembe North tumalize. Mkatuambia hapa kwa mpaka mnahangaishwa na mabadia kutoka kaunti jirani na watu wameuawa, tutengeneze usalama. Sio ndio maneno mlituambia? Hiyo maneno imefanyika ama bado fanyika? Sasa mimi naona ati watu naitwa pale Karen, wanapewa kila mtu shilingi 5,000. Wanaambiwa tuambieni priority ya Igembe North. Sasa priority ya Igembe North tayari inajulikana. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Sasa hata hii wa Meru, hata kama unadharau wa Meru, kupatia shilingi 5,000 kusikiza uongo masaa 5, si ni kukosea wa Meru aibu? Kuwakosea heshima. Na wale ya kaunti zingine unawapatia 10,000. Wengine ya Kiambu unawapatia 20,000. Lakini kwa sababu ya kudharau wa Meru, unaenda unawapanga kwa vikundi. Ati wa Meru mniambie priority yenu ni gani? Priority ya Meru inajulikana. Watu ya Igembe North wanataka wapatiwe maji ya mfereji. Wanataka barabara zimalizike. Wanataka tuweke usalama, ng'ombe zao siwache kuibiwa na watu kuuawa kama kuku. Those are the priorities of Igembe North. You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si hii ni pesa ya kununua madawa hospitali?
Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote, si ndio? Hiyo pesa ni ya kukula pale kwa ploti. Ukule soda ama ukunywe ile soda ya wazee, ununue nyama, alafu uende nyumba. Hata kama unapenda bibi yako na unataka kumpatia hiyo pesa, asingoje nyumbani, umuite pale kwa soko. Akulie wapi? Nitware karira andũ aitũ. Hiyo pesa ni ya la. Huyo watu ndio alisimamia vijana wetu wa Gen Z, akasimamia wakauawa. Ako na damu ya watoto wa Gen Z. Alafu wamesanya pesa na magunia, anaita Wameru na kuwahonga na kudanganya nyinyi ati mupeane priority. Ni uongo, si uongo? Tena kama unataka kuongea na watu ya Meru, kuja Meru, ita mkutano kama hii, udanganye Wameru, alafu watakuonesha ni nini Meru na kuanga.